Nipongeze watu wote ambao wanatoa ushuru, wanalipa ushuru. Maana ushuru unaanza na nyinyi mama lishe. Si mnalipa ushuru? Kitendo cha kulipa ushuru matokeo yake ni kwamba ndio hiyo mikopo inakuja. Kwa hiyo unapolipa ushuru, hebu lipa ushuru tu wa kutosha bila kusumbua, kwa sababu pesa hizo zinarudi tena kukopesha wewe. Kwa hiyo leo tunaenda kupata tukio tena lingine la kupokea mitungi ya gesi kwa ajili ya kuwaokoeni nyinyi, ili kwa wale ambao ni mabinti wadogo wasije kafika mahali wakafika uzeeni macho hayaoni, yamepofuka. Lakini kwa wazee inatosha, kama ulishapata madhara tutakutibu, kwa sababu Mama Samia ameleta madawa, ameleta vifaa, utatibiwa macho hayo. Lakini sasa tuseme moshi basi. Lakini kiukweli kazi hii nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya lazima tumlipe mazuri. Huyu mama anataka tuondoe kwenye umasikini. Ukiona kiongozi mkubwa wa nchi katika hotuba zake anazungumzia swala la kuondoa matatizo na changamoto za watu wa chini kule, masikini kabisa kule, huyo ni kiongozi.
Basi mimi niwakaribishe kwenye halmashauri yetu. Natambua kazi mnayoifanya huko ya kuhakikisha afya za Watanzania wanashiba na wanafanya kazi ya kuzalisha uchumi. Kazi yenu ni pevu na tunaitambua. Na Mama Samia ameona kwa kuthamini kazi hiyo, ameona atoe majiko ili mpunguze kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo pamoja na hayo, tunajua mko wengi na hii programu ni mwanzo, na tutaendelea kadiri mama atakavyowiwa ataendelea kuwa analeta majiko au na ninyi mtakuwa chachu kwenye jamii kupeleka nishati isiyokuwa na uchafu.
Ninaye furaha sana kwamba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa mfano kwenye nchi yetu. Leo mkiona jengo zuri hapa mmesimama, eh? Sio nguvu za Kadogo, sio nguvu za mkuu wa wilaya, sio nguvu za nani, ni nguvu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndio ametuletea hizi fedha. Mkiona lami zinatepea huko, mkiona kule afya mambo yamekuwa mazuri, sio mwingine ni nani? Mama Samia. Mimi niwaombe wananchi wa Monduli, endeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais. Amekuwa ni rais wa mfano kwa jinsi anavyoendelea kuwajali wa Tanzania, kwa jinsi anaendelea kuwajali wana Monduli. Mmepewa jiko hichi kidogo tumepata kwenye nchi yetu, niwaombe sana tuendelee kuitunza.
Majiko safi kwa ajili ya kupunguza matumizi ya kuni na mkaa katika maeneo mbalimbali. Imeona kwamba iwapo wanawake hususan mamalishe na babalishe majiko kwa ajili ya kutumia.
Naitwa Cecilia Chiami, ni mama lishe kutoka Monduli mjini. Namshukuru Mama Samia kwa kutupa gesi, imeturahisishia maisha yetu. Tunamshukuru kwa kupata changamoto ya kutafuta makuni, mikaa. Kwa kweli tunamshukuru sana. Mungu ambariki. Mitano tena kwa mama.
Kwa majina naitwa Paulo Mole, ninatokea Mswakini. Tumekuja kwenye wilaya ya Monduli hapa kufuata gesi tuliopewa na mama. Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea gesi, atutumie mkaa tena, mama mitano tena.